Mahali moyo wako ulipo,
Wherever your heart is,
hapo ndio nafsi yako ilipo.
that's where your soul is.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma katika Matthew 6.
We are going to read from the book of Matthew chapter 6 verse 22. Inasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi,
Hapana, 21.
kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Haleluya.
Amen.
Mahali hazina yako ilipo, mahali hazina yako ilipo,
Wherever your savings are,
hapo ndio moyo wako ulipo.
that's where your heart is.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama naongea Kiswahili mzuri.
We are okay.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka leo tufundishane kupitia hapo mahali.
I want us to learn through that place.
Je, moyo wako na mimi uko wapi?
Where are your hearts?
Kwa sababu kama Wakristo
Because as Christians,
unapata tumefundishwa vizuri
you find out that you have been taught very well.
na tumesema amina.
And we said amen.
Na kila mtu unapata ameshika mafundisho vizuri.
And you find that everyone has mastered the teachings.
Lakini huyo mtu mpatie mwaka moja,
But give that person 1 year.
utapata hiyo mafundisho amekuja akayakataa.
You'll find that that person rejected the teachings.
Kwa nini alikuja akataa hiyo mafundisho?
Why did the person rejected the teachings?
Ni kwa sababu moyo wake iko kwa hiyo mafundisho.
It's because his heart was not in that teaching.
Kwa sababu huwezi kuwa moyo wako uko kwa mafundisho,
Because your heart can't be in the teachings.
umeshika mafundisho mwaka moja,
You mastered the teachings for 1 year.
mwaka mwingine ushakataa ile mafundisho.
And the next year you reject the teachings.
Inamaanisha moyo wako uko kwa hiyo mafundisho.
It means your heart was not in that teaching.
Ndio maana nasema mahali moyo wako ulipo,
That's why I'm saying wherever your heart is,
hapo ndio nafsi yako itapatikana.
and that's where your soul must be.
Moyo wako ikikuwa katika mambo ya mwili,
When your heart is in the body, in the flesh things,
nafsi yako bado itapatikana katika hiyo mwili.
your soul will also be in the flesh.
So tujiangalie mimi na wewe,
So let's look at ourselves, you and I.
moyo wetu iko wapi?
Where are our hearts?
Kwa sababu huwezi kuwa moyo wako iko kwa mafundisho, umesema amina,
Because your heart can't be in the teachings and you said amen.
na baada ya mwaka moja umeacha mafundisho kabisa.
And after 1 year, you have just lived the teachings.
Maybe tumefundishwa kuhusu mambo ya marembo,
Maybe you have been taught about beauty.
umesema amina.
You said amen.
Baada ya mwaka moja ile kitu ulisema amina, unapata umerudia ile kitu.
But after 1 year, the thing that you said amen, you found out that you repeated the same thing.
Je, wakati ulisema amina, moyo wako ulikuwa kwa hiyo mafundisho?
The time that you said amen, was your heart in that teaching?
Moyo wako uko wapi?
Where are your heart?
Ndio maana moyo wako ukikuwa katika mafundisho,
When your heart is in the teaching,
itabaki tu kwa mafundisho.
it will stick to the teaching.
Moyo wako ukikuwa katika mafundisho, utabaki katika njia za Mungu,
When your heart is in the teaching, you will stick in the ways of God
kwa sababu unaponya nafsi yako.
because it heals your soul.
Kama mafundisho imekukataza kitu fulani,
If the teachings has warned you against something,
na wewe mwenyewe umekuja kukubaliana na hiyo kitu ukaachana nayo,
and you accepted the thing and you lived it,
kwa nini usiendelee kusimama na yule msimamo wa kwanza?
why should you not stand still with the first opinion?
Kwa nini unatoka katika ya mafundisho?
Why are you moving out from the teachings?
Acha niwapatie ushuhuda kidogo.
Let me testify for you.
Kuna rafiki yangu nilimhubiria mambo ya family planning 2 years ago.
There is my friend whom I taught about family planning 2 years ago.
Akaniambia mafundisho ameshika amina.
She said that she has mastered the teachings
Akakubaliana nayo.
and she accepted the teachings.
Lakini alisema amina kunifurahisha mimi.
But she said amen to just make me happy.
Jinsi tulifundishwa kila kitu iko na gharama yake.
The way you are taught that everything has its cost.
Sasa tunaongea anabeba gharama ya family planning.
As we are talking now, he's carrying the cost of family planning.
Kwa sababu alikuja akaniambia miezi 2 iliyopita,
Because she came and told me 2 months that has passed.
afadhali ningekusikiza.
It's better I could have listened to you.
Nikamuuliza ungenisikiliza aje?
And I asked her how.
Akanielezea ni mambo nilimfundisha 2 years ago.
And she explained to me it's whatever you taught me 2 years ago.
Saa hii anabeba gharama.
Now she's carrying the cost.
Saa hii hata 5 lita ya maji hawezi inua.
She can't even raise up a 5-liter jerry can.
Saa hii hawezi ishi bila madawa.
She can't live without medicines.
Ameambiwa asijaribu kutumia family planning hata siku moja.
She has been told not to use family planning again.
Amepata shida katika kizazi chake.
She had a problem in his birth.
Na wakati huo nilimhubiria alikuwa bado ako sawa.
And the time I preached to her, she was okay.
Hiyo wakati angemsikiliza Mungu,
If she could have listened to God,
saa hii angekuwa ako sawa.
now she could be well or okay.
Saa hii anabeba gharama, kizazi chake kimeharibika.
But now she's carrying a cost.
Amepewa madawa,
She has been given medicine.
wamesema ikishindikana
They say that if it won't work,
itabidi aende atolewe kizazi.
she will go and be removed that womb.
Na wakati nilimfundisha 2 years ago alikuwa ako sawa.
And the time I taught her, she was okay.
Nataka nikwambie jinsi tulifundishwa hapa, kila kitu iko na gharama yake.
I want to tell you the way we were taught here, everything has its cost.
Unaposikia mafundisho unasema amina,
When you listen to the teachings and you said amen,
na baadaye unakuja unayakataa.
and later you came and reject the teaching,
Kuna siku Mungu atakuletea hiyo gharama na utaibeba.
there is a day God will bring for you that cost and you will carry it.
Sasa anatamani kurudisha siku nyuma na haiwezekani.
Now she's trying to move this behind, but it's impossible.
Haleluya.
Amen.
Unaposema amina umejiwekea makaa mwenyewe.
When you said amen,
Umejiwekea makaa kwa kichwa yako.
you have just put the charcoal in your head.
Angalia ile kitu umekubali. Sema Mungu bado sijakuelewa. Afadhali hiyo.
Look at whatever you have accepted. Say that, God, I didn't understood you.
Yaani Mungu atumie mtu mwingine kukuelewesha uelewe.
Let God use another person to make you understand.
Kuliko useme amina na umekubali
Than saying amen and you have accepted.
na bado hujakubaliana nayo.
Yet you have not accepted it.
Kwa sababu moyo wake huyo mama haikuwa katika yale mafundisho.
Because the heart of that woman was not in that teaching.
Ndio maana sahi anabeba gharama.
That's why now she's carrying the cost.
Ako na watoto wawili
She had 2 children.
na sahi ajipatikana ako na mimba.
When she can have pregnant,
Kizazi yake haiwezi beba huyo mtoto.
her womb can't carry that baby.
Na ameambiwa asiwahi meza dawa hata siku moja.
And she has been told not to take any medicine.
Haleluya.
Amen.
Sahi anabeba gharama.
She's carrying the cost.
Na mimi kama sahi niwaulize swali, nimsaidie aje?
For now, how can I help her?
Ama tumsaidie aje?
And how can we help her?
Kwa sahi tumsaidie aje?
For now, how can we help her?
Hiyo ni swali. Kwa saa hiyo mama tumsaidie aje?
How can we help that woman now? Hallelujah.
Kwa saa hii tumsaidie aje?
Praise God.
Amen.
For me, what I can say,
Yeye jinsi anavyoweza kusema,
if she accepts God right now,
kama atamkubali Mungu saa hii,
and she believes that she will be fine,
naamini kuwa atakuwa sawa.
and when she believes that God, if you heal me and I will not do this one again,
Anaamini kuwa Mungu akimponya hatarudia tena, atakuwa sawa.
she will be fine. And you have to pray for him so that God, for her, so that God can remember her.
Inafaa tumuombe ili Mungu amkumbuke.
You are not supposed to leave her like that.
Haifai tumwache tu hivyo.
Mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi ni kama watumishi,
We are servants.
na kitu ya kwanza alishapata habari ya kwanza
And she has already received the first information.
Na bado Mungu akikuongoza kuendelea kumfundisha, utaendelea kumfundisha.
And if God leads you to teach her, you will continue teaching her.
Hiyo ndio kazi ya utumishi.
That's the work of servants.
Huenda siku moja akabadilika
Maybe one day she can change and turn back to be saved and change other people.
na akarudi akaokoka na akabadilisha wengine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee jambo hapo.
I want to say something.
Wakati Mungu amekufundisha jambo,
The time that God has taught you something,
na ile jambo we mwenyewe kwa kinywa chako umesema amina.
and you said with your own mouth, amen.
Kwa mfano kama watoto wetu tunawatuma shule,
For example, our children, we send them to school.
ile kitu wamefundishwa jana,
So the thing that they have been taught yesterday,
hakuna siku leo mwalimu atakuja rudi kwa ile topic ya jana.
there's no any other day the teacher will go back to that topic.
Anajua alifundisha mtoto na ameshika.
The teacher knows that she taught the student and has understood.
Ndio maana akapewa mtihani, kwa maana ameshika. Mwalimu kuangalia kama ameshika.
That's why the students are given exams to confirm if they have understood.
Nataka nikuambie, wakati umesikia mafundisho ya Mungu na unayakataa,
I want to tell you, when you have heard the teachings of God and you reject,
utakuja kubeba gharama.
you'll carry the cost.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati tunasema Mungu ni wa rehema.
Because there is a time we say that God is a merciful God.
Ndiyo, Mungu ni wa rehema, lakini kuna wakati rehema za Mungu zinafika mwisho.
Yes, he is merciful, but his merciful can reach an end.
Kwa mfano, wakati tumefundishwa kama mambo kama ya marembo ya family planning, mambo mingi tumefundishwa,
For example, you have been taught something like beauty and family planning, many things you have been taught.
na leo ukate roho,
And today you die.
utaambia Mungu nisamee.
Will you tell God, forgive me?
Wakati wa Mungu, rehema za Mungu inafikanga mwisho.
The mercies of God can reach to an end.
Wakati unakata roho, hauna wakati wa kutubu.
The time that you are dead, you can't repent.
So kwa nini tushike mafundisho? Ni kwa maana mioyo zetu haziko kwa mafundisho.
Why are we not mastering the teachings? Because our hearts are not in the teaching.
Haleluya. Tena tutasoma 24.
Amen. 24 inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama ataishi kamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Haleluya.
Amen.
Inatuambia huwezi tumikia falme mbili.
This is telling us that you can't serve two kingdoms.
Kwa mfano, wakati tuko kwa ibada,
For example, we are in the service.
mi wakati mwingine nakanga naangalia jinsi ibada imekuwa.
Sometimes I look the way the service has gone.
Wakati tuko kwa ibada, sana sana wakati wa uimbaji,
The time that you are serving, mostly when we are singing,
unapata watu hatuko serious.
you find that people are not serious.
Lakini tupate kesho kwa kazi zetu za kila siku,
But just find us in our own work.
kila mtu ako serious.
Everyone is serious.
Tukiambiwa tuombe hapa tumechoka.
When you are told here to pray, you are tired.
Tukiambiwa tuimbe hatuwezi toa sauti.
When you are told to sing, you can't even raise up your voice.
Lakini tupate kwa kazi zetu za kila siku,
But in our daily works,
tunafanya kazi ya hii dunia tukimaanisha.
we do the worldly thing when we are serious.
Je, Mungu, hii neno ametuambia hauwezi kutumikia falme mbili.
You can't serve two kingdoms.
Utachukia moja upende ingine.
You'll hate the other one and love the other one.
So mimi nawe tunafaa tuamue tunamtumikia nani?
So we should decide, whom are we serving?
Je, mioyo zetu ziko wapi?
Where are our hearts?
Hakuna jinsi moyo wako inakuwa kwa ibada.
There's no way that your heart is in the service.
Wakati wa sifa unakuwa kama mtu una energy.
During praise time, you don't have energy.
Hakuna vile moyo wako unakuwa kwa ibada.
There's no way your heart is in the service.
Wakati wa sifa unacheza na watoto.
During praise time, you're just playing around with the babies.
Moyo wako hauko kwa ibada.
Your heart is not in the service.
Moyo wako ukikuwa kwa ibada, huwezi imba mtu hata umesimama naye kando hawezi sikia sauti yako.
When your heart is in the service, you can't sing and your neighbor can't hear your voice.
Je, moyo wako unakuanga uko wapi?
Where is your heart always?
Tulifundishwa la Sunday tunakujanga hapa kufanya nini?
We were taught last Sunday, what do we come to do here?
Tukajibu tunakuja kumwabudu Mungu.
And we say that we came to worship God.
Je, wewe ukijiangalia tangu asubuhi ukuje ufike mahali hapa,
If you look at yourself since morning that you came,
jiulize swali, je, ibada wewe umefanya imemfikia Mungu?
ask yourself, the service that you have done, has it reached to God?
Wewe mwenyewe ibada yako umefanya tangu uingie hapa imemfikia Mungu?
Ask it yourself. Whatever you have done since you entered here, has it reached to God?
Je, maombi yako mwenyewe imefikia Mungu?
Has your prayers reached to God?
Nashangaa sometimes hata tuna kitu cha kuombea.
I wonder sometimes you even lack something to pray for.
Ndio Edo sasa ametukumbusha tunafaa tukue tunaombea hata wamama wako kwa ward.
Even Edwin has reminded us we should pray for women who are in the world.
Hallelujah.
Amen.
Lakini unapata tujiambia tuombe, asubuhi tumeambia tuombe, nikaona sisi wote tumenyamaza.
You find that when we are told to pray, you just keep quiet.
Hatuna kitu cha kuombea.
We lack something to pray for.
Nyoyo zetu ziko wapi?
Where are our hearts?
Mfalme gani tunatumikia?
Which kingdom are we serving?
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu moyo wako ukikuwa kwa ibada utamaanisha na ile kitu na umekuja kufanya mahali hapa.
Because when your heart is in the service, you will be meaningful to whatever you are doing here.
Na Mungu alitupatia mtandao ili uende ujiangalie weekdays. Hii mahali nimeangukia, acha ni Sunday nisiangukie hapa.
That's why God has given us social media, so that you can go and look on it on weekdays.
Wewe mwenyewe ujiangalie hii ibada ni mimi nilikuwa nafanya nini?
And you look at the service, what were you doing that time?
Je, ibada yangu ilifika kwa Mungu?
Did my prayers reach to God?
Hebu fikiria ile mambo unafanya wakati wa kumsifu Mungu.
Just think whatever you do when you are praising God.
Hiyo mambo hivyo hivyo ndio una behave kwa kazi ya kila siku.
Are you behaving the same way at your daily work?
Nasema wakati jinsi una behave kwa ibada,
The way that you behave in the service,
wakati wa kuabudu Mungu,
during praising God,
na uende behave hivyo weekdays kwa kazi,
and go and behave the same way at work.
nani atakuandika?
Who will write you to that work?
Unaona kuna mtu anaweza kukuandika kwa hiyo kazi?
Do you see there is somebody who will employ you?
Yaani mtu amekuandika kazi anapata tu umesimama.
Somebody has employed you and he finds out that you are just standing at work.
Alafu nangoja mwisho wa mwezi akupatie pesa.
And you wait for your salary at the end of the month.
Na kuhakikishia kazi huwezi kaa ndani.
You can't stay in that work.
Lakini kwa Mungu tunasema neema ya Mungu inatosha.
But in God, we say that the grace of God is enough.
Tunaweza fanya jinsi tunataka.
We can do the way you want.
Tunaweza imba ama tuwache.
We can sing or not sing.
Tunaweza piga makofi ama tuwache.
We can clap or not clap.
Tunaweza omba ama tuwache.
We can pray or not pray.
Kwa sababu ya neema ya Mungu tunacheza tu nayo.
Because of the grace of God. We are just playing with the grace of God.
Na tunakuwa na bidii kwa mambo ya dunia.
And we are very hardworking in the worldly things.
Na ile Mungu ametupatia siku moja ya kumwabudu tu.
And the only day that God has given us to worship Him.
Na hiyo Mungu huyo huyo tunasahau ndiye ametupatia nguvu ya kufanya kazi hizo siku sita.
And we forget that the same God is the one giving us the energy to work for 6 days.
Huyo huyo Mungu ndiye ametulinda wiki mzima, tumeweza kusafiri na kurudi.
The same God who has been taking care of us for the whole week.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia hata kwa mtandao watu wanakufa usiku na mchana barabarani.
Even when you go to your phones, you see people are dying day and night.
Na wewe Mungu pale wale watu wamekufia wapo, wewe umepita na ukapita salama.
Where those people have died, you just passed and you passed safely.
Nilikuwa napata ushuhuda mambo niliona hii wiki imepita.
I gave you a testimony, the things that I saw last week.
Watu wamepata ajali, hiyo gari ukiangalia jinsi imekuwa, lakini Mungu amewatoa ndani.
People have been involved in an accident, but God has saved some of them.
Haleluya.
Amen.
Wengine wameumia.
Others have been injured.
Mungu wengine amewahifadhi.
And others have been rescued.
Na wewe umeweza kusafiri kwenda na kurudi hata hujapata injury hata kidogo.
And you have been able to travel and come back. You have no injuries.
Lakini ukifika kwa Mungu hauna kitu ya kufanya.
But when you come to God, you lack something to do.
Una jambo kumwambia Mungu ni asante.
You can't even tell God thank you.
Moyo wako uko wapi?
Where is your heart?
Unamtumikia ufalme mgani?
Which kingdom are you serving?
Haleluya.
Amen.
Jichunguze na mimi ningichunguza. Je, nimekuja hapa kufanya nini?
Examine yourself. What have you come to do here?
Je, ninapotoka kwa nyumba yangu na kuja kwa ibada, moyo wangu uko kwa ibada ama moyo wangu uko nje?
When you come from your house, is your heart in the service or outside the service?
Kwa sababu moyo wako ikikuwa kwa ibada, hatuwezi kukua jinsi tunakuwa.
Because when your heart is in the service, you can't be the same way we are.
Tunafaa tukue viwango vingine kwa kumwabudu Mungu.
We should be in another levels in worshiping God.
Hakuna vile moyo wako kwa ibada na ibada inaendelea, wewe unaongea na mwenzako kando.
There is no way that the service is continuing and you are making stories.
Hata nyinyi watoto wetu mnapokuwa shule,
Even the children, when they are in school,
nyoyo zenu zinakuwa kwa darasa.
their hearts are in the class.
Lakini mjikufia kwa ibada,
But when you come in church,
nyoyo zenu haziko kwa ibada.
your hearts are not in the church.
Je, mnamtumikia mfalme mgani?
Which kingdom are you serving?
Kwa shule mko very serious.
In school, you are very serious.
Kwa ibada munaweka mzaa.
But in the service, you are just joking.
Nyoyo zenu ziko wapi? Kwa darasa ama kwa Mungu?
Where are your hearts? In the class or in God?
Nyoyo zenu ziko wapi?
Where are your hearts?
Mimi naonanga mtoto wangu ajipewa nini homework.
I see when my son is given assignment,
Anamaliza kunywa chai tu, hapumziki, anafanya homework.
he just takes the tea and start doing the homework.
Hawezi cheza kama hajamaliza.
He can't play without doing that homework.
Lakini muangalie sasa kwa ibada.
But just look at him here in the service.
Anacheza.
He's playing.
Kesho ndo muangalie kwa darasa, ako very serious.
Tomorrow, go and look at him in the class.
Nyoyo zenu watoto wetu ziko wapi?
Where are your hearts?
Mnamtumikia mfalme mgani?
And which king are you serving?
Kwa sababu mmeweka masomo mbele kuliko Mungu.
Because you have put education first before God.
Na huyo Mungu ndiye ameweza kuwalipia school fees.
And that God is the one helping in paying the school fees.
Na huyo Mungu ndiye anawapatia afya ili muweze kwenda shule.
And that God is giving you the health to go to school.
Na huyo Mungu ndiye anafungua milango wazazi wenu waweze kupata pesa walipie school fees.
And that God is the one opening the doors to pay your school fee.
Alafu mjifika kwa Mungu hamjui kuimba.
But when you come to God, you don't know how to sing.
Mnajua tu mchezo.
You just want to play.
Nyoyo zenu ziko wapi?
Where are your hearts?
Hallelujah.
Amen.
Nyoyo zenu watoto wetu ziko wapi?
Where are your hearts?
Nikiuliza wale wako pale nyuma maswali kitu nimesema hawawezi kunijibu.
When I ask those one behind the question, they can't answer.
Lakini enda kesho kwa darasa waulize swali watakujibu.
But go in class, they will answer you.
Hallelujah.
Amen.
Watoto wetu mjirekebishe.
Our children, change yourselves.
Muweke Mungu mbele kuliko masomo.
Put God first before education.
Kwa sababu mmekuwa serious sana na masomo ya dunia hii.
Because you are very serious in the worldly education.
Mnasahau mambo ya Mungu yenye haina mwisho.
You forget about God's thing that has no an end.
Hii mambo ya dunia iko na mwisho.
The worldly things has an end.
Afadhali tumuweke Mungu mbele kwa maana yeye ana mwisho.
It's better to put God first because he has no end.
So mimi na wewe tujiulize mioyo zetu ziko wapi? Kwa ibada ama nje?
So let's ask ourselves, where are our hearts?
Hazina zetu tumeziweka wapi?
Where have you kept our hearts?
Mahali tumeweka mioyo zetu, hapo hapo ndio baraka zetu zilipo.
Wherever we have kept our hearts, there is where our blessings are.
Kama moyo wako uko katika mambo ya mwili, hapo hapo tu nafsi yako itapatikana pale.
When your heart is in the flesh things, your soul will also be in flesh.
Kama moyo wako iko kwa mambo ya Mungu, hapo hapo tu ndio nafsi yako itapatikana.
If your heart is in the God's things, that's where your soul is.
Kama Mungu umemweka mbele, hapo hapo tu nafsi yako ndio hapo ndio ipo.
If you have put God first, there is where your soul is.
Kama jinsi tumeambiwa huwezi tumikia mafalme mbili, kama unatumikia Mungu,
The way I told you, can't serve two kingdoms.
kama unamtumikia Mungu, nafsi yako inapatikana kwa Mungu.
If you serve God, your soul is also with God.
Lakini kama unatumikia mambo ya mwili na mambo ya dunia hii,
But if you are serving the flesh and the things of the world,
hapo hapo ndio nafsi yako itapatikana.
that's where your soul is.
Na utajuaje mahali nafsi yako itapatikana?
And how will you know where your soul is?
Niliwaambia wewe mwenyewe huwezi ukajidanganya.
I told you that you can't lie to yourself.
Unajua moyo wangu uko kwa Mungu
You know your heart is in God,
na moyo wangu hauko kwa Mungu.
and your heart is also not in God.
Unajua yale unatenda si ya kweli
You know whatever you are doing is not truthful,
na unajua yale unatenda ni ya ukweli.
and you know whatever you are doing is truthful.
Jinsi tumefundishwa sahihi na Sister Esther,
The way you have been taught by Esther,
Ya kwamba tutende naitwaje kwa Kiswahili? Tutende, Kiswahili imenipotea. Tufate amri za Mungu.
We should follow the commandments of God.
Tunapozipata, Pastor amesema tuwezi patikana katika dhambi.
When you follow the commandments of God, you can't find yourself in sin.
Hallelujah.
Amen.
Na unapofuata amri za Mungu huwezi jipata unatumikia falme ya giza hii ya dunia hii.
And if you follow the commandments of God, you can't serve the worldly kingdom.
Hallelujah.
Amen.
So leo nimekuja kukumbusha moyo wako mahali ulipo, hapo ndio nafsi yako inapatikana.
So today I came to remind you, wherever your heart is, that's where your soul can be found.
Inapatikana hapo kwa sababu unakataa mafundisho we mwenyewe.
It is found there because you reject the teaching by yourself.
So ni kujiangalia mimi na wewe, mahali ni mafundisho gani nilisema amina na nimeyakataa.
So you should examine yourself, which teachings you said amen and you have rejected.
Je, moyo wangu napotoka kwa nyumba inakuwa wapi?
When I come out from my house, where is my heart?
Moyo wangu, moyo zetu zinafaa zikuwe kwa ibada.
Our heart should be in the service.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.